Taarifa muhimu kuhusu Mji Mkongwe. Kitu cha kwanza, kama lilivyo jina lake, Mji Mkongwe. Ukiambiwa mji tu tayari hapo ujue kama watu wanafanya nini, wanaishi. Katika Mji Mkongwe kuna population. Population maana yake ni idadi ile ya watu. Kwa hiyo kuna watu zaidi ya 22,000 ambao wanapatikana ndani ya Mji Mkongwe, na hawa unazungumzia ni wale ambao wanakaa ndani ya Mji Mkongwe. Lakini eneo lote la Mji Mkongwe lina ukubwa wa hekta 96 tare, na eneo la buffer zone. Buffer zone ni eneo lile la jirani ambalo limezunguka ile Stone Town au ule Mji Mkongwe. Hilo eneo lina hekta 84.7 au unaweza ukasema 85 tare. Lakini pia ndani ya Mji Mkongwe kuna house kama nilivyosema, huu ni mji ambao watu unaishi. Kwa hiyo watu wanaishi wapi? Wanaishi pwani? Watu wanaishi kwenye nyumba. Kwa hiyo hizo nyumba zinazopatikana Mji Mkongwe ni nyumba 2711. Tayari hapo. Ndani ya nyumba hizo kuna nyumba zinamilikiwa na serikali ambazo ziko 522. Kuna nyumba zinamilikiwa na watu binafsi ambazo ni private hizo. Kuna nyumba ni za kidini au ni taasisi za kidini, mfano misikiti. Ndani ya Mji Mkongwe mna misikiti zaidi ya 100 na ukienda kwenye upande wa makanisa kuna makanisa mawili. Ukienda kwenye upande wa tempo mahekalu kuna mahekalu manne ya Wahindi. Mahekalu manake ni zile nyumba za ibada za Wahindi. Tunafahamiana vizuri hapo? Kwa hiyo